Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Wizara ya Ujenzi tunayo furaha kubwa Mheshimiwa Rais kukaribisha kwenye daraja la JP Magufuli hapa Kigongo Busisi. Mheshimiwa Rais, daraja hili lina urefu wa kilomita 3 na barabara za maungio zenye urefu wa kilomita 1.66. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya uzito na umuhimu wa daraja hili umekuwa ukilitembelea mara kwa mara. Ulikuja hapa mwezi wa 6 mwaka 2021 daraja likiwa asilimia 25 ya ujenzi, na Mheshimiwa Rais ulitumia ziara ile kuhakikishia wananchi wa kanda ya Ziwa pamoja na Watanzania kwamba miradi yote mikubwa ambayo iliasisiwa wakati wa serikali ya awamu ya 5 ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi, uliwaahidi Watanzania kwamba kazi itaendelea. Mheshimiwa Rais, tumie nafasi hii kupongeza sana miradi yote mikubwa ambayo uliipokea, tunaona inakamilika. Daraja hili Mheshimiwa Rais sasa hivi tuko asilimia 93, na tukushukuru sana kipindi chote mkandarasi alivyotaka malipo, pamoja na kwamba malipo yamekuwa kila certificate ya kirezi haipungui bilioni 25. Mheshimiwa Rais umekuwa ukihakikisha fedha inapatikana kwa wakati ili daraja hili likamilike. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Sasa hivi tumekamilisha kilomita zote 3. Rais, ungekuwa na ya kwetu kuna sehemu ina mita 2 ndo amemwaga zege, itakauka kufika mwezi huu mwisho. Kwa kilomita zote 3 sasa hivi zina zege kama ulivyotembea mpaka kule mwisho. Kwa Mheshimiwa Rais tunakushukuru. Sasa hivi kilichobaki ni kuliweka daraja katika ubora na viwango vya kimataifa kwa maana ya kusafisha mavyuma yaliyopo na kuanza kuweka demarcations barabara iliyo upande wa kushoto wa kwenda na kurudi. Kwa Mheshimiwa Rais tukuhakikishie malengo ya kulikamilisha daraja baada ya kumwaga zege itakapofika mwakani mwezi wa pili, Mheshimiwa Rais, daraja litakuwa limekamilika na liko tayari kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Mheshimiwa Rais, ukiridhia, tuna video fupi ambayo inaelezea historia kidogo ya daraja hili. Tumefurahi sana kuja kutembelea na tuko tayari kwa ajili ya maelekezo Mheshimiwa Rais. Video ni fupi na dakika 3.
Katika kona ya kaskazini magharibi mwa Tanzania, kwenye ukingo wa Ziwa Victoria, mikoa ya kanda ya Ziwa na taifa kwa ujumla linajivunia daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi linalounganisha wilaya mbili za Misungwi upande wa Kigongo na Sengerema upande wa Busisi. Daraja hili ni zaidi ya njia ya usafiri wa kuvuka maji. Ni nembo ya matumaini, maendeleo na mapinduzi ya kiuchumi kwa Tanzania. Ujenzi wa daraja hili lenye urefu wa kilomita 3 pamoja na barabara unganishi za kilomita 1.66 linaunganisha barabara kuu ya Usagara Sengerema hadi Geita katika ushoroba wa Ziwa Victoria. Daraja hili litakuwa kiungo muhimu kwa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani ya Magharibi pamoja na nchi jirani kama vile Rwanda, Burundi na Uganda. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan inastahili pongezi kubwa kwa juhudi zake thabiti za kuendelea kutoa fedha za kukamilisha mradi huu muhimu. Wakati Rais Samia alipoingia madarakani, ujenzi wa mradi huu ulikuwa umefikia asilimia 25 tu, lakini kwa sasa mradi huu umefikia zaidi ya asilimia 93. Mafanikio haya yamepatikana kutokana na uongozi wake wa karibu na maagizo yake mahususi ya kuongeza nguvu kazi, kuboresha usimamizi wa vifaa na wafanyakazi na kuhakikisha viwango vya ubora na usalama vinazingatiwa kikamilifu. Rais Samia ameonyesha dhamira ya dhati ya kuhakikisha miradi ya maendeleo na kimkakati inakamilika kwa wakati na kwa kiwango bora, ikiwa ni ishara ya kujitoa kwa ajili ya ustawi wa taifa na wananchi wake.
Daraja hili litakapokamilika Ni faida kwa Watanzania wote, faida kubwa zaidi kwenu ambao mko jirani na daraja hili. Daraja hili limeanza kutoa ajira kwenu na litaendelea kutoa ajira maisha yake, kwa sababu hapa sasa ni kituo kikubwa cha magari yanayopita kwenda nje, lakini hata yanayokwenda pande mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana mtoe ushirikiano, ni kwa ajili yetu, tusiharibu daraja letu.
Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa mara kwa mara amekuwa akikagua maendeleo ya ujenzi wa daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi, mradi unaogharamiwa kikamilifu na serikali ya Tanzania kwa zaidi ya shilingi bilioni 608.395. Ziara hizi zinahakikisha utekelezaji wa mradi unafanyika kwa ufanisi ili kuboresha usafiri na kuchochea maendeleo ya kiuchumi.
Mheshimiwa Rais anazidi kudhihirisha na kuonyesha kwa vitendo kauli mbiu yake ya serikali ya awamu ya sita ya kazi iendelee, ambayo inamaanisha kijiti ambacho alikipokea kutoka kwa kaka yake Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, ameendeleza pale alikoishia, ikiwemo mradi huu wa historia kwa nchi yetu Kigongo Busisi. Kwa hiyo tunapozungumzia kazi iendelee, maana ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kama hivi.
Nimetoka kuliangalia daraja limeshafika asilimia 93, bado kidogo mwezi wa pili mwakani na kuja kulifungua daraja. Magari yanapita, mnafanya kazi zenu, biashara zinaenda, hakuna kilichosimama.